Bridal and Stylist Salon of the Year.
Bridal and Stylist Salon of the Year inakwenda kwa Helen Bridal. Naitwa Irene Moshi. Katika hizi tuzo za leo niko kama Chief Judge. Napenda kutoa pongezi za dhati kwa Amo Group Company of Limited kwa kuweza kutambua na kuthamini mchango wa masaluni na hata kuweza kuanzisha hizi tuzo za saluni bora. Wito wangu ni kwamba nazidi kuwasihi wale wote ambao hawakuweza kushiriki kwa wakati huu, pindi wakati mwingine watakapotangaziwa ni vizuri wakaweza kushiriki, na pia itakuwa inawapa nafasi na changamoto kubwa sana katika kuhakikisha ubora wa kazi pamoja na bidhaa wanazokuwa wanazitumia.
Muda si mrefu tutaona video zinazoonyesha jinsi mamodo walivyokuwa wakifanyiwa kazi kwenye saluni kwa kila mmoja. Pendeza sana. Kwenye saluni kwa mfano kama hapo kipengele kinaitwa Male Hairdresser of the Year. Kwa tutaona video tofauti tofauti na saluni walizokuwepo. Kwa mfano hapo inaitwa Babu Shepu, saluni inapatikana Temeke Kurasini. Hiyo hapo imetokea. Naona kuna vipodozi vya kisasa kabisa, saluni safi. Tapita pale kwenye wengine si hatuna style. Babu Shepu hiyo saluni Temeke pale Kurasini. Naona viti vya kisasa kabisa, ukikaa hata umii. Unaweza ukashangaa mbona leo tunadili tuna saluni, ndio tunatoa tuzo za saluni. Hatuonyeshi kitu kingine, ni saluni bora. Unaona kitanda cha massage kile safi kabisa. Japo watu wengi waliooa hawapendi waume zao au wake zao waende kwenye massage, lakini massage ni tiba mbadala. Na uzuri wa saluni bwana, hata ukiwa waziri utamsikiliza tu anayekunyoa. Akwambia geuka, unageuka. Inama chini, anakuinamisha. Hiyo hapo Nyamulanga iko Temeke. Bonge. Ya, tunatoa tuzo zote nne. Naomba mwakilishi wa BASATA tafadhali usogee mbele, mwakilishi wa G4S pamoja na mwakilishi wa Shell Rojo. Tunatoa zawadi au awadi kwa vipengele vinne vyote: Male Hairdresser of the Year, Female Hairdresser of the Year, bila kusahau Male Creative Stylist of the Year na Female Creative Stylist of the Year. Kiingereza sio kitu cha sport sport. Stylist of the Year. Lazima. Naomba tumalizie tuzo moja ya mwisho, si ndio? Pole kwa kukusimamisha. Endelea.
Tuzo nyingine ni Female Creative Stylist of the Year na mshindi inakwenda kwa Mama Bupe Salon.
Ndio. Imeenda wapi? Mama Bupe Saloon. Kwa Mama Bupe kwa raha zake siku yake leo.
Yaani kwanza namshukuru Mungu sana. Pili, nawashukuru sana walioandaa mashindano kwa sababu sikutegemea kwenye maisha yangu kama naweza kupata changamoto kama hii. Naomba hata wale ambao hawajapata tuzo, hii ni changamoto. Tulizoea kufanya biashara ya saluni kama vile tunajipatia tu kipato cha kawaida, lakini kumbe mbele kuna matunda makubwa sana.
Vigezo vilivyozingatiwa ni vingi sana, ikiwemo kabisa swala zima la usafi kwa ajili ya usalama wa afya ya wateja pamoja na wafanyakazi kwa ujumla. Pia kama zinafanya biashara katika njia iliyo sahihi, kwamba kama zinalipa kodi, na pia bidhaa wanazokuwa wanazitumia, uelewa juu ya vifaa pamoja na matumizi ya bidhaa.